Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na CARRYMASTORY ameweza bwana kutia neno kuhusiana na jibu la Diamond Platnumz kuhusiana na vipande ambavyo watu wame screenshot kutoka kwenye Young Famous and Africans, vipande vya Diamond Platnumz ambavyo anaonekana anaongea maneno yenye ukakasi kwa mara hana girlfriend, mara anaweza kuwa na wanawake watatu na wote akawa treat the same, yani anaweza akawa na wanawake watatu muda mmoja na wote akawa treat the same. Sasa watu wakawa wanamcheka Zuchu na kuona kama Diamond Platnumz bwana anamchezea tu, hana hata malengo naye. Sasa Diamond akaja akasema, jamani, huo ni mchezo tu kama michezo mingine, kama jua kali na kuendelea. Anasema kwamba na karakta yangu humo ndani ni mtu wa totos. Anasema kwamba tutazame, tuenjoy na tujivunie kama Watanzania kuwa tumeua. Anasema na si kujaribu kukatakata vipande kwa lengo la kumuumiza Zuhura, si vyema jamani. Sasa baada ya Diamond bana kuwa ameandika hivyo, CARRYMASTORY amekuja na kuposti huo ujumbe wa Diamond, alafu nakuja na kutia neno na kusema kwamba Timu Zuchu angalau kaka yetu kamkumbuka jamani Zuchu. Timu Zuchu angalau kaka yetu kamkumbuka jamani Zuchu. Maigizo na Zuchu yanaingilianaje? Ila kaka yetu kweli amekuwa hapendi kwamba ila kaka kweli amekuwa hapendi drama. Tatizo Zuchu sasa atulie, aache kupaniki, kuanza kumunifollow kila kukicha. Anasema kwamba kaka yetu kweli amekuwa hapendi sasa drama. Tatizo la Zuchu naye atulie, aache kuwa na paniki hovyo na kuanza kumunifollow kila kukicha. Sasa CARRYMASTORY hapa haeleweki. Mara yuko upande wa Zuchu, mara yuko upande wa Diamond. Kama hapa anasema timu Zuchu angalau kaka yetu katukumbuka jamani, akamkumbuka jamani Zuchu wetu. Lakini mambo ya maigizo na Zuchu yanaingilianaje? Anasema kwamba ila kaka kweli amekuwa hapendi drama. Tatizo Zuhura atulie sasa, aache kuwa na paniki hovyo na kuanza kumunifollow jamaa kila kukicha. Huyu akaja akasema kwamba kwa hiyo anacheza mwenyewe huo mchezo, mara wenzake wapo serious, ina maana harusi ya Zari ni mchezo. Yani huyu kaka bwana ni kiboko. Zuchu kimbia kwamba kimbia uvunjike miguu, kwamba kimbia uvunjike miguu, huyu kaka atakuwa na pressure plus magonjwa. Yakaja akasema pia kwamba anatunga wimbo mpya aje nao, ajapenda makalio kapenda kifua, tupo naye hadi mwisho. Yakasema pia kwamba bado hajasema Zuhura songa mbele. Yakasema kwamba mwache adungunyuliwe. Eti mwache adungunyuliwe tu. Yakasema kwamba acha uongo, hiyo ni reality show, mchezo gani? Anasema kwamba ndo amkane mwenzie. Kwa sababu kwamba leo hii Diamond Platnumz wa kumkingia kifua mwanamke hadharani. Anasema kweli kukua kupwa ise kaka kakua. Anasema kwamba hayo ya kapenda sana mimi sijui, ila mimi naona jamaa kakua. Yakasema kwamba jamani, ifike mahali sheria ifate mkondo wake. Tatizo wa Tanzania hatujui sheria, lakini tunaomba viongozi wetu wanaofanya udhalilishaji kwenye mitandao washtakiwe. Anasema kwamba hiyo ni shambulio la aibu kwenye mitandao. Yakasema kwamba jamani, ile ni movie tu kama movie zingine, acheni kumchonganisha Dangote na Zuchu wake. Huyu akaja akasema kwamba reality show unaita maigizo, don't fool us. Anasema kwamba we know each other and everything, kwamba we know each and everything, okay, but it's not our business. Kwa sababu kwamba sio kumkumbuka mama mwenye alizaa kwamba sio kamkumbuka mama mwenye alizaa hakunya kafanya yake. Ana maana gani huyo? Kwa sababu kwamba walikuwa wana mzima Makonde na yule alokosa nyashi bwana. Hakuna lolote. Anasema kwamba niamini mimi CARRYMASTORY. Kwa sababu kwamba kuna kitu binadamu hatujui. Ukiona mahusiano uliopo kila siku vita, basi kuna kitu Mungu anakuepusha. Tatizo letu ni ugumu wa moyo tu. Yakasema kwamba tatizo huyu walio kwamba tatizo huyu walomi Walomiweka kumtukana mtoto wa watu kila siku too much. Juma Lokole kazidi, hata ingelikuwa wewe hapana. Sijui ana maana gani huyu. Kwa sababu kwamba Zuhura akakaza fuvu huyu jamaa kwamba Zuhura akikaza fuvu huyu jamaa ataomba msamaha hadharani, trust me. Alafu kaandika Kiswahili ili arocheza nao reality show wasijue. Kwa sababu kwamba Diamond Platnumz hapa hakuna kusema eti Zuchu kwamba Diamond Platnumz hapa hakuna kusema eti Zuhura kuumizwa. Sio kweli, we mwenyewe ushaimbaga kuwa lazima tujue kutofautisha kati ya msalaba na kujumlisha. Kwa hiyo hata media isipo katakata vipande, Zuchu lazima ataona. Kwa hiyo usitutatize kama ni maigizo, wahi Zuhura aumie, hebu wacha bwana. Kwa sababu kwamba Diamond Platnumz alishasema akimchoka mtu ni kumpiga matukio mpaka anaondoka mwenyewe. Diamond Platnumz anampenda sana Zuchu, sio kawaida yake kujibu vitu vya kipuzi. Watesi mpo si mchezo, watesi mpo. Akasema pia kwamba hii sio ya Lamata ni reality show. Hii sio ya Lamata Lea ni reality show. Anasema kwamba jamani, Waswahili wenzangu, ulizeni watoto wenu wawatafasirie maana ya kipindi. Mnasomesha watoto najua shule nzuri, japo sisi mem kwa team Zuchu, kwamba japo sisi mem kwa team Zuchu tumefikiwa, ila ata tupeleka Dubai tutulie. Anasema kwamba hachomoki kijuso wetu na hela anazo. Sijui huyu ana maana gani jamani. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba mnaongea sana kuhusu Zuchu. Anasema kwamba hiyo Insta story ni ya wabongo tu. Kwa sababu kwamba bwege letu likiona hivi hizi message anaona anapendwa. Anasema kwamba shida ya kuchanganya kazi na mapenzi ndo hii. Do.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.